Anifa, nilikuwa nakufikiria sana na niliamini kama siku moja tutarudi kuwa pamoja, ila kuna kitu ambacho nilichokuwa nahitaji kutoka kwako.
Kitu gani hicho?
Unajua sababu gani mimi nilikwambia kabla ya kwenda kwenu kufika, inabidi tukae sehemu tuzungumze. Nilikuwa na sababu zangu. Unaweza kafumba macho mara moja?
Okay. Haya.
Sitaki uniibe sawa?
Mm-mm.
Haya, fumbua.
Ai, nzuri. Asante.
Asante. Asante sana mpenzi wangu. Nashukuru kwa kunibusu.
Asante. Nzuri.
Yeah. Unajua sasa nikwambie kitu.
Mm.
Anifa, unaweza kuolewa na mimi?
Yeah, mi naweza na ndo ombi langu kila siku.
Nimetumia hii fursa kwa sababu niliona sio ungwana kwenda kwenu pasina kukupa kitu chochote ambacho kinaashiria mapenzi yetu. Kwa hiyo hata baba yako akituuliza kitu gani ambacho shampa mtoto wangu, kinaweza kumthibitishia kwamba unampenda, utakuja kumtesa. Unaweza kumuonyesha hii pete na hichi kikomo nimekupa,
Mm-hmm.
na imani utakuja kunipa furaha, sio kitu kingine. Nakupenda,
Nakupenda pia.
nafurahi unavyocheka. Nilikuwa kimisi hiyo cheko lako.
Mi pia nafurahi. Ni kuahidi tu kitu kimoja kwamba mi nitakuwa mke bora alafu mwanamke mwema kwako. Hautojutia hata siku moja kuwa na mimi.
Mm.
Na hivi ninavyokuambia, babangu atafurahi sana akikuona, kwa sababu furaha yangu ni furaha ya babangu.
Mm.
Kile ambacho mi nakipenda lazima babangu atakipenda.
Naamini babako ni mtu mzuri.
Babangu ni mtu mzuri, mcheshi, mkarimu. We mwenyewe ukimwona babangu utampenda.
Ah, yeah, asante sana.
Natamani hata sasa hivi yani tungekuwa tunaweza tungeruka hadi nyumbani kwetu.
Basi twende.
Yeah, inabidi tuende tu sasa hizi cause nimemwambia kama saa 10 tutakuwa tumeshafika pale, lakini sijamwambia nimempeleka nani.
Mm. Ah, okay.
Okay?
Ah, twende.
Twende. Yeah.
Nini jamani, zaidi ya 15 minutes tupo hapa tunatazamana tazamana, binti yangu huongei chochote. Haya, nini shida mamangu, mwanangu kipenzi, binti wa kipekee katika familia yangu ya kitajiri?
Ndiyo baba, yaani mi nilikuwa nimekuja kukutambulisha mwenzangu hapa, anaitwa Bassam. Ni mwenzangu ambaye tuko naye kwenye mahusiano na tuko naye miaka mingi sana baba. Nimeona ni vyema nimlete hapa nyumbani umfahamu.
We kijana,
Naam mzee.
una wakubwa kwenu?
Hapana, sina.
Yaani nazungumza mjomba, kaka, yani watu ambao ni familia yako, huna?
Na mjomba wangu.
Hivi unajua ulichokifanya kwa tamaduni zetu za Kiafrika, hususan Afrika Mashariki, ni matusi makubwa sana. Yaani unakuja kufanya utambulisho wewe. Jambo hili lilitakiwa lifanyike na wazee wako, wazazi, mandugu zako. Manake kuja hivi na binti yangu kunionyesha kwamba wewe kidume sasa, wewe jogoo, si ndio? Takubadilikia sasa hivi, takutia makofi, utaamini mjinga wewe. Wewe unatoka huko unakuja kwa mzazi wa mwanamke kuja kujionyesha kwamba wewe ni boga. Genda uzane abavye wao, ndio utamaduni. Hizi taratibu ulizozileta ni za Ulaya huko. Watu wanakutana maklabu, madisko, wanapendana, baada ya hapo wanaoana. Lakini hapa Burundi hatuna mila za namna hii.
Sasa basi nini
Lakini baba, huyu tuna miaka mingi, wala sio mtu mbaya kwangu.
unanikosea? Kachukue mkubwa wako mlete hapa, yeye ndo ataliwasilisha hili jambo. Na ingekuwa bila hivyo tungevurugana, kwa sababu tu nimeona ni kijana mstaarabu na una nia na una upendo. Yaani hapa kitu ambacho kimenifanya nisikuletee vurugu ni kuonekana kwamba ni kijana, lukati yako ni kwamba ni mtu ambaye ni mstaarabu na una imani ya dini, lakini pia una uhitaji. Hicho tu ndo kimekuponya, la sivyo ningeenda nikachukua mkuki wangu na panga langu ndani hilo, ningekucharanga charanga vipande hapo, ungekuwa kaa korosho. Angalizo na kutuma, ukitoka hapa nenda kazungumze na familia yako, mandugu zako, ongea nao kwamba nimepata mshumba ha? Ama mchumba, wanataka nyinyi familia mwende kule mkaeke mipango sawa ya kitamaduni. Sawa?
Sawa mzee.
Burundi nzima inajua ndo utamaduni wetu huo. Sasa wewe unataka kuleta mambo ya Kiingereza huko, mambo ya Amerika Magharibi, mambo ya Ulaya, hayo ndio wenzetu wanafanya hivyo. Mtu anamchukua bwana wake anampeleka kwa baba yake, huyu mwenzangu na nini na nini. Baada hapo mambo mengine yanaendelea. Burundi utamaduni wetu haupo hivyo, haswa hapa Bujumbura. Sawa mwanangu?
Sawa baba, atafanya hivyo.
Sasa utulie sasa, so unajipeleka peleka au namna gani? Au vijana wenzako tadanganywa, vijana waongo. Tulie tuokote kwanza.
Mzee, niseme kwanza samahani kwa yote. Ni kitu ambacho nilikuwa sifahamu. Nafikiri nitafanya kile ambacho unachokimaliza kuniambia na kila kitu kitakuwa sawa.
Don't worry.
Naam. Mzee,
Naam, hodi hapa.
mzee, ni mimi kijana wako.
Naam. Karibu.
Naam mzee wangu.
Baba, karibu.
Shikamoo mzee.
Marhaba. Karibu.
Asante sana mjomba.
Habari zingine zaidi.
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ulikuwa umepotea.
Mimi hatari. Habari za siku mjomba?
Habari mtoto wangu, mtoto wa dada yangu, habari alhamdulillah.
Naona mambo yako usafi ni yale yale leo.
Mwanangu kama kawaida yangu, si unajua tena. Jana ikianguka naondoa.
Kweli.
Mfagio anafanya kazi. Mjomba. Ni hivyo.
Sasa mjomba, ujio wangu wa leo hapa kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikushirikishe.
Na mwanangu
Katika pita pita zangu, bahati nzuri niseme bahati ya mtende kuotea jangwani, nilikutana na binti mrembo sana. Kwa hivyo nikatokea kumtongoza, kanikubalia kama kawaida. Sasa mjomba, mimi niko na panga kufunga ndoa na huyo binti.
Mashaallah.
Hapa kama unaniona ni kwa sababu nataka baraka zako.
Mwanangu hapa zipo. Hapa zipo. Naam.
Alafu mjomba, mimi leo mchana nilikuwa nimeenda kuona binti. Nilipofika kule, familia kuona binti wamenipokea vizuri mashallah. Na baba yake ameniambia kwamba ni vyema familia yangu pia iende kwao ili familia mbili zije kujuana.
Baba yake mzazi.
Ndiyo.
Hivyo ndo aliongelea.
Ndiyo. Kwa hiyo mimi nikaona nikajifikiria sina wengine mwanafamilia mkubwa zaidi ya mjomba wangu.
Maskini watu wacha Mungu hao.
Sasa kwa hivi kwa nini nisiendi kumwambia mjomba wangu?
Ni kweli.
Kwa hiyo ndio maana nimekuja hapa kuomba hicho kitu.
Ndiyo.
Naomba nikubalie kwenda kuonana na hiyo familia, useme kama mwanafamilia wa kwangu mimi.
Mwanangu mimi niko tayari. Mimi niko tayari. Niko tayari, jambo la heri, sio kuchelewesha, niko tayari mwanangu.
Ndio.
Kwanza mwenyewe nilikuwa nasema mtoto wa dada yangu, mtoto wangu mbona amekawia, vijana wenzake tayari wameoa na nini tayari. Ulikuwa umekawia mjomba.
Ni hatari sana.
Kwa kweli, alhamdulillah.
Ila kweli mjomba, na mimi nimeona nimefikia sasa kuwa na mwanamke. Ni mzuri Mzuri sana, nimempenda.
Huyo binti Mjomba najua. Na mimi mwenyewe tu. Mjomba wako mwanamke nilichagua. Mtoto mwanamke mjomba.
Alafu kitu kingine mjomba.
Ndio.
Kama utanikubalia tufanye kesho.
Kesho hakuna shida. Sasa huyu mtoto mwanamke hapa hapa kijijini tu hapa karibu.
Ni hapa hapa mtaani kwetu. Ni hapa hapa, sema ni kuvuka tu barabara tatu.
Umefanya vizuri. Unajua kutafuta mchumba sehemu ya mbali, huenda ana tabia mbaya, tabia yake sio nzuri, lakini wa hapa mtaani umepatia. Mwanangu tuko pamoja.
Sasa mjomba.
Tuko pamoja.
Na mimi kaka sema mjomba hawezi kupinga kwa sababu mimi nishakuwa.
Kwa kweli. Sasa mimi nakwambia kama ulikuwa umechelewa.
Yeah.
Tizama vijana wengine wote hapa mtaani kila mtu sasa wana watoto wawili.
Ndio.
Wewe masomo nini tayari kutafuta hela nini? Lakini kwa sasa mtoto wa dada yangu na kuunga mkono, tuko bega kwa bega.
Asante sana, asante sana.
Na utaona kama mimi mama yako nilimwachia ziwa.
Mimi nina mapya.
Mapya gani?
Nina si unajua mama waga visikosi mambo mapya. Nina mapya. Sasa hivi mimi na Bassam siku za mbeleni huko Bassam anakuwa mume, mimi nakuwa mke.
We. We.
Yeah.
Ah, hongera sana shoga yangu.
Asante.
Bassam amefikiria kufanya mke.
Yeah. Na hapa tunapozungumza mimi na wewe, Bassam alikuja nyumbani, alipokuja nyumbani baba akamwambia inabidi aende kuita wazazi wake. Hivi sasa ndo tunasubiri kitu gani kitatokea huko. Mambo yako moto moto. Yeah.
Jambo lizuri shogangu, unajua kwenye huu mtaa wetu kupata mwanaume ambaye anakutamkia ndoa sio kirahisi, maana wanaume wengi sio waoaji.
Yeah.
Kwa hiyo hongera sana.
Asante. Tegemea siku hiyo utakoko.
Kwa hiyo yaani acha shogangu siku hiyo. Yaani natamani ifike basi.
Sasa inabidi utafute hata ligauni lizuri, uingie mjini lete ligauni lizuri.
Sasa shogangu, hayo si ndo mambo yangu jamani.
Kwa sababu nakumbuka kwenye ile sherehe sijui ya nani yule mdada pale jirani amefanya siku ile umependeza. Sasa kwangu mimi shoga yako, unakosaje kupendeza?
Wewe tena. Wewe tena.
Unakosaje kupendeza?
BFF wangu jamaa.
Odi hapa. Odi.
Nani?
Ni mimi kijana wako mzee wangu.
Hey.
Asalamu alaykum.
Wewe bwana umefuata nini hapa? Naongea na wewe fimbo ya chuma hapa, umefuata nini? Na tulishamalizana kwamba mimi na wewe tusizikane, tusijuane. Umefuata nini hapa?
Bassam.
Mjomba.
Hapo umenileta ni wapi? Kwa nani?
Hapa
Umenileta wapi kwa nani?
Kwa Hanifa hapa mchumba wangu.
Ndio kwa na mchumba wako?
Ndio.
Nani wake?
Ba mkwe wangu.
Ndio babako mkwe?
Ndio.
Huyu asimu wangu mkubwa wa miaka mingi huyu. Mimi msikitini hatukai pamoja. Akikaa safa ya kwanza na kwenda ya nyuma.
Sasa mjomba, mbona siwaelewi?
Haya wewe bwana sikia. Nani? Ugomvi bado uko pale pale. Ondoka bwana, usinitafutie matatizo.
Mimi najua tulisema tusizikane mimi na wewe.
Kabisa.
Tuliamua hivyo.
Tuliamua.
Tusizikane.
Mjomba jamani, mbona siwaelewi? Tatizo ni nini?
Yaani mimi ninachokisema ni vishu bastard, ubana aondoke hapa.
Basi tulimalize.
Hamna ndoa hapa.
Hamna ndoa eh.
Hamna ndoa.
Hakuna kweli.
Mwanangu hamna ndoa. Pita tuende nyumbani.
Nisikie mjomba, mimi siwezi kutoka hapa bila Hanifa.
Nasema
Ngoja nikachukue panga langu, wewe ndio utaelewa kwamba mimi nawe tutauana.
Pita twende nyumbani.
Mjomba.
Hautaki kuja nyumbani?
Mjomba, nisikie
Mimi siko mjomba wako. Mimi siko mjomba wako mimi.
Mjomba, acha tuweke sawa.
Panga kwa nini?
Ba mkwe.
Hanifa ameliweka mbali. Yuko wapi huyo mjomba wako?
Nisikie kwanza.
Nini? Kitu gani?
Mambo mimi sijui aingilie kabisa na mahusiano yangu mimi na Hanifa.
Yanaingiliana kwa sababu mimi na mjomba wako ni maadui wakubwa. Tena nakwambia kabisa hakuna ndoa. Na wewe iwe mwanzo na mwisho kukanyaga katika ardhi yangu.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo ba mkwe. Unajua mimi na Hanifa namtaka sana katika maisha yangu.
Mimi sikutaka wewe na mjomba wako, jikatae mzee. Ndio.
Mimi nataka Hanifa.
Hauwezi kumpata.
Sasa kwa nini? Mbona siwaelewi? Tatizo ni basi tulimalize ba mkwe.
Huwezi maliza ili tatizo bwana Bassam, huliwezi. Ili tuachie sisi tu. Tena bora ungeenda kuomba hata mjomba wa kununua.
Kuliko kumleta yule bwana. Nimemaliza.
Sasa nisikie mama.
Bwana, nitakutandika bwana.
Samahani.
Nitakutandika sasa hivi bwana.
Ile ni mambo ya kuweka tu sawa.
Oh, hivyo unanielewa wewe, unaelewa ukiambiwa wewe dogo, unaelewa wewe. Unaambiwa hakuna penzi hapa. Unaleta ujinga wako. Ng'ombe hunijui.
Ah. Zuena tena. Nikusaidie nini?
Kwa hiyo unajifanya hujui kilichonisimamisha hapa?
Nisikilize Zuena. Nafahamu sana kilichokusimamisha hapa. Lakini hicho unachokitaka mimi kwangu hakiwezekani. Zuena, mimi nina mpenzi wangu na tunapendana. Na sasa hivi tuko process za kufunga ndoa. Niwe mme na awe mke. Siwezi kuwa na wewe, labda subiria nikishamuoa. Ikinijia fikra ya kuwa na mwanamke wa pili, naweza kukufanya hata mke wa pili.
We, eti unanifanya mke wa pili. Hivi unataka kucheza na hisia zangu?
Sio mbaya, lakini mimi hisia zangu zinamhisi mtu mwingine, sio wewe.
Hizo hisia zako zimuhusu mtu mwingine, zisimuhusu mimi sitaki kujua. Ila ujue mimi nakupenda.
Mimi sikupendi.
Hivi yule ananizidi nini haswa? Sikisa ile rangi tu.
Sasa unakuwa umchamba mpenzi wangu.
Ile rangi hata mimi naweza nikaitafuta si dukani tu kwani? Kwani shilingi ngapi? Sikwenda tu dukani naitafuta.
Zuena. Zuena.
Hivi mimi nina kasoro gani jamani?
Sasa hauna kasoro, lakini wewe sio bahati yangu. Mimi sina bahati na wewe na wewe una bahati na mimi.
Hapana, usinifanyie hivyo.
Ah, nisikize, nisikize, nisikize. Hii njia ni ya leta, sawa? Kila mtu ana uhuru wa kufanya kile ambacho anachokijisikia. Sasa mama, chukua 50 zako, nichukue 50 zangu, 50-50. Sawa? Mimi ni mume wa mtu sasa hivi, mume mtarajiwa.
Mimi nakupenda basi, nifanyie hivyo.
Ah, sitaki, sitaki.
Kwa nini?
Mimi ni mume mtarajiwa, sitaki. Tafuta wako wakina Majagi pale.
Kwa nini unanifanyia hivyo jamani? Moyo wangu umetua kwako.
Hatua kwangu nini? Mimi na watu wa kunituia kama wewe. Na stress zangu mimi huku.
Hanifa, kwa nini umebadilika siku hizi? Unajua kuna wakati nikitazama sura yako na tabia zako ni vitu viwili tofauti. Huwa inauma sana pale uliyetegemea atakaye kufuta machozi ndiye aliyesababisha wewe ulie. Nataka nijue, hivi ni kitu gani ambacho ulikipenda sana kwa ule Mswahili?
Mapenzi. Nampenda huyo Mswahili ambaye unasema.
Sikia nikwambie, wewe ni mwanamke mrembo, alafu mzuri sana. Unatakiwa uwe na watu wenye pesa kama sisi. Alafu utakachokihitaji kwa muda nipo tayari kukiweka sawa.
Naomba nisikilize vizuri Mr. Majagi. Basi hilo fuko lako la hela lipelekee wale ambao wanalolihitaji. Mimi namtaka Bassam tu. Muda wa hela zako umeshaisha. Sasa hivi nipo na Bassam, nampenda Bassam, and please usirudi kumuongelea vibaya Bassam, naomba.
Sikia nikwambie, weka akilini, Majagi anakupenda sana.
Please Mr. Majani, Bassam anakuja, naomba hii nani tuimalizie hapa please.
Wewe na huyu kila siku utaishia wapi sasa?
Be, mimi sijamuita, amekuja tu nimekaa hapa, I'm sorry. Nisamehe.
Mambo gesi tumekuwa tumepanga sio gesi alivyo. Baba yako na mjomba wangu wamechambana ya hatari. Yeye anashindwa hata kuelewa.
Kwa hiyo
Babako anasema kwamba wana ugomvi. Mjomba anasema wana ugomvi. Yaani siwaelewi. Mnakufa nini? Hawana mbii.
sasa kama una ugomvi kuna nini please naomba uniambie kuna nini?
Mimi nashindwa kuwaelewa. Kama gisi wewe unashindwa kunielewa.
Kwa mnaenda kwa babangu.
Kama kuna kitu unakijua kwa baba yako, niambie Hanifa. Mimi sielewi.
Mimi sijui chochote. Mimi sijui chochote kwa kweli. Kwani kumetokea nini?
Baba yako amekataa mimi kufunga ndoa na wewe.
Eh? Au sikiliza kwanza basi. Naomba uniambie ukweli. Baba kasemaje?
Yaani baba yako hawezi kuamini. Amekataa kabisa mimi kufunga ndoa na wewe. Mjomba wangu amekataa kutupa radhi. Mwisho wa siku baba yako anafika kunipiga mimi fimbo. Mimi kupigwa fimbo. Ah.
Baba ndo amekupiga wewe?
Nimefukuzwa kama mbwa yani. Ila Hanifa, mimi nakupenda.
Mimi pia nakupenda. Please. Basi mimi nitaongea na baba.
Kamwambie kama hichi kitu ambacho unachokifanya hakituhusu mimi na yeye. Ni yeye na mjomba wangu.
Okay, mimi nitaongea na baba, right? Mimi nitaongea na baba.
Nimeharibiwa siku leo. Nimeharibiwa siku kabisa. Mimi kwa jinsi ninavyojijua, kama patatokea kitu nasikia roho siondoki. Na nikienda tu kule nitakutana na majanga. Sasa huyu mtoto ananichukua tu kiulaini, ananipeleka kule, anakwenda kukutana na matatizo huko. Mwanamke mzuri, nilipata nafasi pazuri, nyumba nzuri, wamepokea baba yake mama yake, ushenzi mtupu. Halafu unajifanya unachukia, unakasirika, eh? Unajifanya unakasirika kunishinda mimi. Wewe unajua uchungu, umenitia uchungu kunipeleka ile sehemu.
Nisikuficha, hujanifanyia ungwana. Nimekuleta kule kwa sababu ya kujipresent kwao na mke wangu, lakini mambo unanifanyia mjomba, sikuwa nategemea kabisa. Tutoka hapa tushasikilizana.
Sikia sasa nikuulize. Mimi ni mjomba wako sio mjomba wako?
Wewe ni mjomba wangu na mjomba ni mama.
Sasa ule mwenyewe anataka kukupa mtoto wake mwenye atakuja kutuletea matatizo mpaka tufe. Ni mjomba wako wewe?
Mjomba, lakini ngoja nikuulize swali moja. Ugomvi wa wewe na Mkojani, mimi na mchumba wangu, vinaingiliana wapi na wapi? Mimi na mapenzi yangu. Kwa nini
Kama mimi ni mjomba wako pale, mimi ile nyumba sio, haifai.
Sasa mjomba anayeoa pale wewe ni mimi.
Haoi mie, lakini wewe ni kama mimi, wewe ni mtoto wa dada yangu, dada yangu ni mama yako, mama yako ni mdogo wangu, tuliachiana ziwa, basi haowi pale.
Ngoja niulize kitu mjomba. Wewe tumtoka hapa tumeshakubaliana. Na ukaniambia nimeshakuwa. Kivipi tunafika kule unabadilisha mambo mjomba?
Unasema mama haowi pale. Pale hauowi kama wewe ni mtoto wa dada yangu. Tulinyonya ziwa moja na mama yako, nikamwachia. Yeye ndo niachia. Mimi ndo nilimwachia. Pale hauowi.
Na mama yangu angekuwa mjomba, mama yangu angekuwa hayo yote aungenifanyia.
Sasa nikwambie kwa taarifa yako, nilikuwa sijakwambia aha, umetoresha dona. Mama yako ndio maana nilikuwa nampiga sana kwa sababu alikuwa sikii kama wewe. Mama yako alikuwa sikii kama wewe hivyo hivyo. Oh, kaka, hivi na hivi, makofi. Kaka hivi. Nilipiga ngumi siku moja kibambazi mpaka nini mama yako ningimuua. Alikufa kwa amri ya Mungu, lakini mimi ningemuua mapema tu. Akili mbaya kama mama yako kumanyoko. Sikia hauowi pale, hauowi. Tutaoa sehemu nyingine, mimi nitatembea, mchango nitafanya, utaoa sehemu nyingine. Sikia nikwambie, nimeshaona hapa mambo yameharibika. Mimi kama nilikuwa najua kama ni mjomba wako, lakini naona wewe kwanza, moja umenivua nguo kunipeleka kule. Kitu cha pili unanivunjia heshima. Maana yake mimi sikuchaguliwa na wewe sikuchaguliwa. Si ndio maana yake?
Mimi ndo mwanamke wa maisha yangu, nishamchagua Hanifa. Wewe umpende usimpende, mimi nishamkubali, inatosha.
Hauowi pale. Si ndio maana yake? Sasa mimi nitakuchagulia. Nitakuchagulia. Mimi nitakuchagulia kwa sababu mama yako alikuacha, mimi kama mjomba wako, baba huna, mama huna, mimi ndio baba yako, mjomba wako, mimi ndio kila kitu kwako. Kwa nini nikupeleke nyumba nzuri? Nitakuchagulia.
Hautanichagulia.
Unasema hivi wewe mtoto, haya maneno uko unasema, shetani ndio anakusukuma, sema sema sema. Hao ni malaika ndio anakuambia useme.
Mjomba wako ndio umeniambia nimeshakuwa mimi, lakini nitaoa.
Umeshakuwa. Nyumba sio ile. Kuoa utaoa, nyumba sio ile. Nyumba sio ile. Na hapa hatupingani mimi na wewe. Kama tuko tunapingana mimi na wewe, mimi nitakuwa siko mjomba wako. Mie fimbo ya chuma. Uoe pale kwa ule sio Muislamu ni Mswahili. Kwa ule Mswahili Mkojani, uoe pale. Uowi. Kwanza mwanamke mwenyewe, mwanamke sio mwanamke wa dini. Mwanamke amejichubua mwanzo chini mpaka juu.
Kucha kucha kama shetani. Kope utadhani misumari inasimama.
Ule ni Jone.
Jone maana yake nini? Ule sio mwanamke wa kuoa, hana dini. Hana dini. Mwanamke anajichukua kama samaki. Haowi pale. Haowi. Hauwezi kuoa pale. Na ukioa pale, kama ni lazima mama yako kukutolea, mimi nitakutolea. Wewe ukioa ndio nimeshasema hivyo, hauowi. Na kama utaoa na kutolea radhi. Mwende wazimu, uende barabarani gari kugonge, au uende baharini mamba viboko wakutafune, potelea mbali. Mshenzi. Alafu naingia na viatu nyumbani kwangu na hapa nasali sana. Raka nyingi nyingi, mshenzi juu ya mshenzi wake.
Hivi baba umefanya nini?
Juu ya aje?
Kwa nini Bassam na mjomba wake amekuja hapa afu kawafukuza?
Kwa sababu sitaki juu ya ndoa yao.
Sasa baba, kama hautaki juu ya ndoa, unataka nini?
Nataka utafute mwanaume mwingine mwanangu.
Kwa nini nitafute mwanaume mwingine wakati Bassam mimi nampenda baba?
Kwanza mjomba wake mimi ni maadui wakubwa.
Baba, sasa wewe uadui wako na mjomba wake na Bassam unahusiana nini na mahusiano yetu baba?
Alichonifanya mwanangu ungekijua wewe. Yaani hatushirikiani katika jambo lolote. Nikimkuta kwenye gari ya abiria, mie nashuka natembea kwa mguu. Huo uadui unafikiri ni mdogo huo?
Hivi baba, uadui wako na mjomba wake na Bassam unahusiana nini na mahusiano yangu mimi?
Sasa nakupa ukweli sasa, nisikurembe rembe, sio kweli nilivyokuwa namwambia huyo Basa ni boga, ni uongo. Ni mwanaume mbaya, haendani na wewe binti yangu. Wewe ni Afrikasti, ni chotala, mama yako ni Muhindi kabisa. Unakuja kuja kuolewa na watu wajinga wajinga wakati wewe ni Mwarabu. Sitaki ndoa.
Baba, mimi nampenda Bassam.
Mimi simpendi.
Baba, mimi nampenda Bassam. Mlichokifanya mimi sijakipenda. Kwa nini unanifanyia hivi baba? Mimi sijakipenda ulichokifanya.
Unaona unajigoboa goboa. Unagoboa goboa. Umeona mwenzie? Umeona?
Kwanza baba, mimi nakusupport kwa ulichokifanya. Kwa sababu yule ni mwanaume wa aina gani kwanza? Huwezi jua yule mwanaume ana tabia mbaya. Ana tabia mbaya. Hata mimi pia shawahi kunitaka.
Abogojo?
Yaani mimi nakwambia yule mwanaume hafai, hafai. Umefanya vizuri sana kumkatalia.
Mwanangu Shilole,
Mwanaume mchafu sana yule.
Naungana na wewe.
Ungelikuwa unajua tabia zake, yaani usinge hata mpa nafasi ya kuja hapa.
Sawa mwanangu, muona mwenzako uko ndani huko.
Mwanaume mbaya yule.
Yaani hilo limeisha hilo limeisha.
Ana tabia mbaya.
Nimeona kwa macho yangu.
Hafai hata kuwa kabisa naye. Hafai kabisa.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu tu yule rafiki yangu sijui sio muelewa, hivi hakuangalia kabisa.
Hapo kuna jambo.
Ai, acha basi mimi nende ndani nikaongee naye.
Haya. Janja ya nyanya.
Mpenzi wangu, yaani sielewi tunafanya aje. Yaani nimekaa chini nafikiria namna ya kutatua hili tatizo. Hawa wazee watupe baraka zao, baba yako akubaliana na sisi kwamba tunataka kufunga ndoa. Nakosa namna. Yaani inafika stage mimi nakosa hata namna ya kufanya. Hanifa, sijui nifanye nini. Na basi ongea na mzee wako, kama ni pesa ambayo wanadaiana yeye na mjomba, mtu hawezi kuwapa, ili mradi tuone kama wanaweza kubarikia mahusiano yangu mimi na wewe. Mimi nataka uwe mke wangu.
Mimi mwenyewe hata sielewi hii hali itaisha lini, kwa sababu sielewi ni kitu gani baba na mjomba wako wanagombania, hata sijui.
Ila mimi nina wazo moja. Mtu mzima pekee ambaye tuko naye hapa mtaani kwetu ni mwenyekiti. Wewe ama mimi, Tutatafuta muda ama tukionana naye tumwambie hili tatizo, tuone kama anaweza akatusaidia, kwa sababu mimi siwezi kuishi bila wewe. Na watu wakipendana, ugomvi wa watu hauwezi kuingia kwenye mahusiano ya watu jamani.
Vile wewe huwezi kuishi bila mimi na mimi ndio siwezi kuishi bila wewe. Tena unalijua hilo.
Basi tufanye hivi. Ukimwona mwenyekiti ama mimi nikimwona mwenyekiti, ndajitahidi tumwambie habari.
Basi babe, tunafanya hivi. Mimi nikienda kwa Zuena nitapita kwa mwenyekiti. Sawa?
Aha, sawa. Na unasema Zuena, nakumbuka kitu. Rafiki yako paka hivi bado ananisumbua. Yaani tukionana naye ananitakataka nini?
Babe.
Rafiki yako mnafiki.
Mimi najua, sawa? Najua. Mnafiki tunaenda naye hivyo hivyo. Lakini nitakachokwenda kufanya leo mimi nakijua, sawa? Kikubwa tuangalie ni kitu gani tutafanya hapa katikati ili mimi na wewe tuweze kuoana.
Fresh. Tufanye kwanza hii harakati yetu ya ndoa, ikishafanikiwa tutajua tunadili vipi na Zuena.
Yeah. Hapo ndo umeongea, nakupenda pia.
Nakupenda. Okay basi, safari njema mpenzi wangu.
Mimi naenda. Haya.
Nakupenda.
Nini mbona jua kali wapi sasa hivi?
Shikamoo.
Hapa jambo.
Jambo.
Sasa hizo wapi tena?
Nilikuwa nakuja kwako mwenyekiti.
Kwangu?
Samahani lakini nimekusimamisha hapa njiani. Najua huu ni muda wako wa kwenda kusali. Lakini kuna jambo ambalo linanisumbua sana.
Jambo gani tena?
Yaani mimi sijui hata nifanye nini. Kwa sababu mimi na mwanaume ambaye tunapendana, amekuja nyumbani, babangu amekubali kwamba atanioa, lakini alipokuja na mzazi wake amefika nyumbani, sijui imekuwa vurugu, babangu amekataa eti mimi siwezi kuolewa tena na yule kijana.
Anakataa kwa nini sasa?
Eti mjomba wake na yule mwanaume wangu na babangu eti wana ugomvi.
Sasa ugomvi wao wenyewe kama niseme ndio wazazi wenu. Ugomvi wao na mahusiano yenu wapi na wapi?
Mwenyekiti, mimi mwenyewe nachanganyikiwa, ndio maana nimekuja kwako utusaidie.
Hawa wazee mbona wanaleta mambo ya ajabu ajabu kwenye kijiji? Kijana amejitolea kufika. Na taarifa zao za kijana kufika kwenu mimi ninazo, kama kijana ameagiza, ameshaagiza watu kwenu. Sasa hayo majibu hayo ya sintofahamu ndo inaanza kuyasikia sikia sasa hivi. Alafu wale wazee sijui vichwa vyao viko namna gani kwa kweli. Ila mimi ningeomba mtengeneze mbinu. Tengenezeni mbinu, haijalishi ni mbinu, isiwe tu mbinu ya madhara makubwa. Muangalie wanaweza wakaishi bila nyie. Hiyo mbinu sasa kwa kuitengeneza sasa unaweza kuitumia labda kwa barua, au labda tuseme mnaweza mkajificha tu sehemu kipindi kirefu, labda sijui itakuwa. Yaani tutengeneze tu mbinu maalum au mbinu mbadala, tuone wazee watafanya aje. Baada ya hapo mimi ile swala nalimaliza. Tena amini, tumweke Mungu mbele, na naenda kuswali hivi na kwenye dua zangu ile elimu hii nitalimaliza.
Tashukuru sana. Nashukuru sana mwenyekiti.
Waache upumbavu wale bwana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana mwenyekiti. Mimi nampenda sana.
Mimi nitakusaidia na ningekwambia mengi lakini nawahi kuswali, na baadaye tu mimi itabidi nikutafuteni tena, au nyie mkipata muda mje tupange mbinu vizuri. Ile ambayo mtakuwa mmechukua nyie tutatumia hiyo hiyo. Mimi nitawasaidieni kwa hayo.
Ndiyo mwenyekiti.
Sawa?
Nashukuru sana.
Sawa, mimi acha mimi nikaswali.
Asante sana.
Haya. Sasa nafikiri huku tena unaenda wapi? Si ungerudi tu hivi huku.
Na muangalia rafiki yangu.
Utakuta ndo sababu za babako kukataa msioani bwana, we naye.
Amna. Amna mwenyekiti.
Ah.
Nimetuma.
Namba.
Salamu alaykum.
Alaikum salam baba mimi. Za siku.
Alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio mwanangu.
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona nimekuona hapa njiani, kwa sababu na mimi nilikuwa ni nia yangu ilikuwa ni kuja na kutafuta.
Kwa kweli. Hicho ni kitu kikubwa kuona jua linatoka linatua, watu mnaonana.
Kwa kweli.
Ni kumshukuru Mungu.
Na mimi sasa unajua?
Na mimi
nilikuwa nakuja mguu mosi mguu pili ni kwako tu wewe.
Nyumbani?
Ndio.
Basi warudi magharibi kwa sababu na mtu anamkimbilia mara moja tusikawi.
No, samahani. Kwa sababu hapa na mimi kuna sehemu kwenye nilikuwa najielekeza. Alafu isitoshe nilikuwa nimeagizwa na mwenyekiti.
Mwenyekiti?
Ameniambia nikufikishie. Ndio. Hivi na mimi nawahi sokoni kwanza, kuna mzigo wenye umenipa, naenda niulipie.
Haya.
Sasa hivi unalia nini wakati ule ujinga wenu mliosababisha nyinyi?
Hapana mwenyekiti. Binti yangu kaondoka ingali mdogo na
Sababu ni wewe. Wewe na mzee mwenzio.
Mwenyekiti sasa hivi.
Salamu. Nini?
Pana barua iliandikwa aseme nije hapa kwako.
Barua imeandikwa hauoni ujinga wenu mliofanya hapa? Nini? Nini? Hauoni ujinga wenu hapa? Maiti mbili zile pale.
Mwanangu yuko hapa.
Sio mwanao, marehemu mwanao Bassam, maiti yake ile pale, maiti ya Hanifa hii mtoto wa mzee Mkojani. Acheni kulia, ni uchuro tu mnafanya hapa. Nyinyi si ndio sababu za watu kujiua?
Mwenzangu ndio sababu.
Mwenzangu sababu ni ipi?
Mwenzangu haiwezi kuwa sababu ni yeye. Sababu haiwezi kuwa yeye. Mimi ndio nitakuwa sababu ya hizi.
Acheni kelele zenu hapa. Acheni kelele. Sitaki makelele saizi hapa. Ujinga huu wote umesababishwa na nyinyi. Na gharama za hizi maiti mtazifanya nyinyi kwenda kuzika. Msitegemee kama serikali itawasaidia chochote hapa.
Sasa mwenyekiti, wamekufa kufaje kwanza?
Kwa ujinga wenu.
Ujinga.
Hey. Wewe, yani watu vijana wanaomba waoane, hamtaki, mnataka wafanyeje sasa? Waikae wanafanya uzinifu, uzinifu, uzinifu mpaka wapi?
Mwenyekiti, mwanangu kafa na maipsi yake. Hai.
Hey. Unataka afe na nini? Sasa tulieni kwanza.
Mwenyekiti,
Tulieni. Bassam?
Maiti bwana.
Tulia.
Ni bwana wewe.
Hanifa?
Bwana.
Tulia hapa. Wewe nini? Unakumbuka wewe ulikuwa unamfokea kila wakati huyu. Sasa unataka kumkimbia tena. Si ulikuwa unamlilia saizi?
Kumbe wako hai.
Angalia ni ujinga wenu sasa.
Ndio.
Hivi ni barua tu iliandikwa kama wanajiua, wamewaigizia. Ingekuwa ni kweli wamekufa. Si ujinga wenu ulikuwa umesababisha wafe?
Uchungu.
Hebu niambie kwanza, hivi mnyewe tatizo lenu ni nini? Ugomvi wenu kwa hasa ni nini?
Tatizo yeye ndo anajua tatizo.
Yaani bana, nisikwepeshe mambo, mvua inakuja. Tatizo mimi nilikuwa na mbuzi wangu wa kiume. Huyu bwana na mbuzi wake wa kike. Mbuzi wangu akaenda kutia mimba kwenye zizi la huyu bwana. Baada ya yule mbuzi kujifungua, nikaenda kudai wajukuu wangu, wale mbuzi walikuwa wamezaa watoto wawili. Huyu bwana hataki kunipa. Sasa uone kama mkorofi huyu.
Sasa mbuzi na watoto wanahusiana nini?
Hivyo anaeleza ni hivyo. Mbuzi aliozaa muulize wa kwake wa kwangu.
Wa kwangu kwa sababu mimi ndio mwenye mbuzi dume.
Dume anazaa au jike ndo anazaa?
Acheni ujinga wenu. Sitaki kusikia ujinga kama huu. Tena naweza kuatia lock up hapa. Naweza kuatia lock up sasa hivi. Ninachotaka kutoka kwenu sasa hivi ni mwe kutoa ruksa zenu watoto waoane. Waache uzinifu.
Jamani.
Na nyie mnatoka hapa mmeshakubaliana, mmeshaelewana. Sitaki
Mzee mwenzangu, ili jambo ni kumaliza tu kwa hali jinsi ilivyo.
Kwa kweli.
Sisi tumeshakoseana,
Malizeni.
Kwa kweli.
watoto tuwape baraka.
Kwa kweli. Kinyongo na mimi nakiondoa.
Mimi sina kinyongo na wewe bwana.
Kweli.
Sina kinyongo na wewe.
Kwa kweli. Acha watoto waoane.
Watoto waoane bwana. Jamani, ndoa iwe njema, tupate walima.
Baba.
Mwenyekiti, katika hili baba tunakushukuru baba.
Huyu mzuri, hakuna mzuri kama huyu.
Tunakushukuru baba.
Usitafute mwanamke mwingine, mchumba mwingine, chukua huyu huyu. Kwa kweli.
Ni kweli kabisa.
Nakulizia.
Mwanangu hivyo hivyo usitafute bwana mwingine, mchumba umepata hapa. Basi twendeni jamani. Haya, asanteni sana.
Haya.
Mzee mwenzangu bwana, miaka mingi hatujakupatia.
Sawa.